Kiukweli mabadiliko aliyofanya Mheshimiwa Rais, kwanza ni surprise kubwa sana ameifanya, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia, lakini naamini kwamba yeye ndio anayepanga safu yake ya kuweza kumsaidia, kwa sababu waziri ni wasaidizi wake, sisi ni wasaidizi wa China kabisa wa Bunge. Kwa hiyo sasa anapokuwa ameamua kuteua mawaziri wake kwa ajili ya kumsaidia, ina maana kuna vigezo ambavyo alitumia yeye mwenyewe kufanya mabadiliko. Lakini mimi kuhakikisha yale alikuwa ameyaacha jemedari wetu yanaenda kufanyika vizuri kabisa, kwa sababu kwanza alichokifanya kikubwa kwenye kuteua makamu wa rais kiukweli ilikuwa ni surprise kubwa sana. Mimi ameni surprise sana kwa sababu namjua Dr. Mpango sana. Dr. Mpango alifanya vizuri sana kwenye Wizara ya Fedha, amemsogeza pale juu, lakini naamini atakapokuwa pale juu atakuwa anaweza kusimamia Wizara ya Fedha, kwa sababu Wizara ya Fedha ni wizara nyeti sana. Ndio kiungo na ndio kiini cha wizara zote hapa Tanzania. Kiukweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais na makamu wa rais na wale wote ambao wameteuliwa kwa ajili ya kumsaidia mheshimiwa wetu.
Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero. Sisi kama wabunge kwa kweli tunaona maono mazuri ya Mheshimiwa Rais. Unajua, unapozungumzia mambo ya nje, unazungumzia ushirikiano na nchi mbalimbali. Balozi anakuwa ni mtu ambaye alishawahi kufanya kazi ya uwakilishi wa nchi katika nchi nyingine. Sasa kwa mahusiano yale na mabalozi wenzake ni rahisi zaidi kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika ajenda za nchi. Sisi imani yetu kwa balozi Mama Mula, Mheshimiwa Mulamula, ni kwamba Tanzania siku zote imekuwa na misimamo yake, na huko mwanzo ilikuwa inajulikana kama nchi isiyofungamana na pande yoyote. Yeye yenyewe inaangalia maslahi ya nchi tu. Ndio baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoijenga nchi hiyo. Hata katika kupigania uhuru ilikuwa na misimamo yake. Hata juzi katika serikali ya hayati Dr. Magufuli ilikuwa na misimamo yake. Kwa mfano, rais alivyotoa msimamo kuhusu Zimbabwe, mpaka dunia ikashangaa kwamba Tanzania kwa nini inaweza kutoa kauli kama hiyo wakati huu wa zama za ukoloni mambo leo. Kwa hiyo imani yangu kwa balozi ambaye ni waziri wa mambo ya nje ni kwamba ataendeleza msimamo uliojengwa katika nchi yetu, katika misimamo ya kutofungana na pande yoyote, lakini kusimamia maslahi ya anayeonewa. Lakini pili, kwenye Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwigulu tunafahamu hata kwenye bajeti hapa ya Bunge ya fedha, Wizara ya Fedha ni yeye aliwasilisha, ni yeye alitetea. Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, hawezi kufanikiwa endapo atakosa mapato. Na ni tekniki nzuri sana amefanya kumleta Vice President ambaye alikuwa waziri wa fedha. Sasa ni imani yetu kwamba Mheshimiwa Mwigulu atashirikiana na Vice President ili waone mapato walikuwa wanapata namna gani, wataongeza namna gani, kwa sababu mahitaji siku zote yanaendelea. Bajeti siku zote gharama inaendelea, kwa hiyo lazima tupate vyanzo mbadala zaidi vya kukusanya mapato na kuondoa vile ambavyo vina malalamiko na vinawanyanyasa wananchi wetu. La pili, napenda tu kutumia fursa hii kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Kilombero. Jana mto wetu wa Lumemo ulijaa sana na ukaanza kumwaga maji kwa wananchi. Kwa imani yangu ni kwamba lazima wananchi watakuwa wameathirika katika vijiji vya Gombati na Lumemo nzima. Natoa pole na mimi niko njiani kuelekea huko. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki, awape subira wakati huu mgumu, jambo hili mpaka atakapopita. Lakini hapa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemfikishia hilo, amesema naye anaongea na waziri kuona timu namna gani ya haraka inaweza kwenda kuangalia namna gani ya kusaidia wananchi wale. Kwa hiyo nawapa pole sana wananchi wangu wa jimbo la Kilombero.